Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmaduhu wa huwa bilhamdi jadir wa astansiruhu fahuwa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma 'anil nafsi ma utiqu wa ma la utiqu la taqata limakhluqi ma'a qudratil khaliqi. Allahumma salli ala Muhammadin salatan abada wa anima ala barakatika alayhi nura sarmada wa ala alihi wa ashabihi ahlu nujaba hum ahlu taqwa wa ahlu almaghfirah. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhana thumma subhana almaula jalla fi ula wa thana, Mola ambaye ametuwezesha kutupa siha na ametuwezesha kwa kadiri ya hali ya kutuwezesha na kufika katika mwaka huu mpya wa 2021 Januari, na kudiriki kutoa darsa hili, waadhi hii na kila namna ya durusi mbalimbali katika channel iliyokuwa bora hii ya Masjid Mtoro Online TV. Walidhalika tunaziomba rahma na amani na salawatu kathiran jidda zimwendee habibina almurtada almujtaba Imamu Thaqalain Nabiyuna Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu popote pale mlipo duniani, kwa wale ambao wana maradhi mbalimbali, Allahumma amin, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi yao na awaponye maradhi yao. Na kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali, Allahumma amin, Mwenyezi Mungu atatue na aondoshe dhiki zao, haja zao, matatizo yao, mafungamano yao mabaya mabaya, Allah ayabadilishe kuwa ni at-tayyibat, yaliyokuwa mazuri zaidi. Na wale ambao wako salama salimin kwa afya na mfumo wa maisha wa harakati za kila siku, Allah azidishe ziada ya badala, khairi ziada ya badala kwa kile ulichokuwa nacho, Allah azidishe zaidi. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana katika darasa letu la leo ambayo anwani yake inaieleza ikisema jini sumu, jini wa kisumu au jini wa sumu au jini mbeba sumu hatari. Ni matamshi ya lugha ya Kiswahili, Kiswahili ambacho kiko wazi na kila mmoja anaweza kuelewa. Tunapozungumzia ulimwengu wa majini, tunakusudia majini mashaitani. Maana kuna majini kama majini, lakini pia kuna majini katika tabakati ya kishaitani vile vile, wale ambao wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Na haya yameelezwa na Al-Habib Al-Sheikh Ustadh Al-Doktor Yusuf Al-Qaradawi kutoka Qatar Doha, kwenye risala yake ndogo inayoitwa A'lamul Jinni wal Awham. Katika huu ulimwengu kuna a'lamul jinni, kuna al-alamul insania, ndio sisi wanadamu tunaishi, ndio ulimwengu huu, na vile vile kuna ulimwengu wa majini, na ndani ya majini pia kuna ulimwengu wa majini, mashaitani wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaleta taarifa ya ufafanuzi dhidi ya huyu jini sumu. Ni nani jini huyu sumu? Ana vituko ni vingi ambavyo havina hesabu, na ana mabalaa mengi ambayo anayasababisha yeye mwenyewe binafsi na akisaidiana na wanadamu mashaitani, kwa maana ya wachawi. Jini huyu sumu katika mazingira ya kijini jinsi alivyo na muonekano wake wenye hatari na kutisha, kama itathubutu wewe kumuona jinsi alivyo, ima utapoteza maisha au ima unaweza hata kuzimia vile vile. Wanasema jini huyu katika maumbile yake ya kawaida kama jini, ana kichwa kikubwa mfano wa kichwa cha simba, na jini huyu ana mkia mrefu mnene wenye miba nyingi zaidi, sawa sawa na mkia wa dragon. Dragon ni moja katika wanyama wakali sana duniani na wanyama ambao wana mikia mirefu yenye miba mizito. Lakini vile vile jini huyu ana pua mfano wa pua ya nguruwe. Hebu angalia kwa mfano tu, huyo ndiyo jini huyu ashaitani somom au somom. Hii ndio hali ilivyo ya maumbile yake. Lakini jini huyu pia anaujua uchawi katika tabaka 480. Baadhi ya maulama katika fani ya tiba katika ulimwengu wa dawa na masala ya sihr wakasema ziko fani ya zaidi 887.
Tuache 887 turudi katika 480. Inasemekana jini huyu uchawi anaujua na anautengeneza, na anaweza akamhusudu jini mwenzie kwa maana ya kamroga, na anaweza hata kumroga mwanadamu, hata wanyama na viumbe vingine vile vile. Huyu anaweza kufanya vurugu hizo kwa husda na chuki aliyokuwa nayo. Na si lazima mtu akajua lazima alogwe na mwanadamu, la, huyu ana kiapo cha kumsumbua na kumdhalilisha mwanadamu, mtoto wa Adamu na Hawa, na anayafanya haya mengi tu, na akayafanya haya kwa watu wengi, na pasipo kujua, watu wasiotambua na kuyaelewa haya, amewasumbua na amewapa madhila na maradhi mbalimbali na kuharibu hata mifumo ya maisha yao. Huyu ana mfumo ambao ukienda kufanyia check up, labda utaenda Apollo Hospital India, unaweza kwenda St. Joseph, St. Mary's UK Uingereza, Ujerumani Frankfurt, Milan kwa maana Italy, na sehemu mbalimbali duniani kwenye madaktari professional, wataalamu wa vipimo. Lakini ukipima maradhi hayaonekani na wala hawayaoni, lakini unazidi kuumwa. Huyu anaweka hiyo fitna na anapandikiza sumu hizo, maradhi hayaonekani, lakini unaumwa. Ni wangapi kwa wangapi leo duniani na maduniani wana maradhi wanapima na madaktari professional, mtu ana PhD amefanya utafiti dhidi ya maradhi mbalimbali, lakini wewe ukienda kupima unaonekana maradhi hauna. Hii ni kazi ya sheitani huyu wa kijini ambaye anausumbua ulimwengu katika muda huu. Na katika maradhi ambaye anasababisha mwanadamu kupata madhila au madhara zaidi na kupata maradhi non-consciousness, pasipo kujitambua ana maradhi gani mtu kama huyo, anasababisha maradhi mengi sana. Na moja katika maradhi haya yanaitwa dementia. Dementia ni maradhi ambayo loss of memory, ni maradhi ambayo yanapoteza kumbukumbu za watu wengi na uelewa. Leo kuna mtu anaweza akaweka fedha mahali na akasahau alipoiweka, anaweza akaweka kitu sehemu na akasahau alipopoweka. Na maradhi haya yanapelekea sana mtu kumletea hasira na ghadhab, na ndio utakuta watu wa leo wana hasira, wakali, wana chuki, wana ghadhabu, wana maamuzi ya haraka, wana jazba, wana papara, wana wahka kwa kila jambo. Yeye anataka umfurahishe tu na umridhishe yeye, basi ndio naona raha. Ukimuudhi kidogo, maamuzi yake yanakuwa ni hatari. Si kwa sisi tu vijana na barobaro, hata kwa wazazi wetu wa leo wana hasira. Kosa moja tu huna radhi, jambo dogo tu we hufai. Huyu mnyama mdudu mbaya huyu fedhuli katika majini anaifanya kazi kama hii, inaitwa dementials. Ndio utakuta Ulaya mtu kachukua tu bunduki yake anaenda kushuti watu kuwapiga, sababu hana jazba tu za hasira za kimaisha. Na utakuta kwetu Afrika vile vile mtu kaudhiwa kidogo kachukua vidonge kanywa, ama kajinyonga kwa kutumia njia ya kamba. Lakini haya kuto kuyajua, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kaieleza katika hadithi iliyokuwa sahih, ni hadithi ya Abdurrahmani As-Sakhri Ad-Dawsi, Mwenyezi Mungu amwiye radhi sahaba huyu Abu Huraira, na ni hadithi maarufu na ni nyepesi, inasomwa na imesomwa, inasomwa na watoto tu wadogo wa madarisi, na Waislamu wengi wanaifahamu. Ash-shaytani yajri, ash-shaytani hapa amekusudia sio mwanadamu, ash-shaytani anakusudia shetani mwenyewe na wafuasi wake wa shetani wa kijini wa kishetani, lakini yajri fil majari dami ban adam, hupita katika mishipa ipitishayo damu ya mwanadamu. Ni hadithi mashuhuri maarufu sahih. Na huyu anachezea mfumo wa damu vile vile. Katika moja ya dalili ya pili, symptoms yake, huchezea mishipa ya damu. Na leo utakuta kuna maradhi yanaitwa acute infection blood. Acute infection blood ni yale maradhi ya damu mgando. Na ndio maana Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza tufanye hijama. Hijama ni chuku, kutoa damu chafu. Leo zoezi hili hatulifanyi. Tunapata damu mgando, damu zenye kusababisha maradhi ya saratani, damu zenye kuzalisha bakteria na virus, na damu ambazo hazisafiki. Bahati mbaya wengine pia hupata hata majipu au hupata hata jipu kubwa tunaita tambazi. Na haya yapo leo, na maradhi haya yapo.
Takuta mtu amelazwa hospitali anahitajika tiba, unaambiwa mtu huyu ameishiwa damu, na akiwekewa damu bado damu vile vile inakauka, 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 kwa bahati mbaya inapelekea mpaka anafariki dunia. Kuna njia mbili, atakuwa ima karogwa, ima kapigwa kwa kutumia jini hii, ajinu somom asaim asomom, huyu jini mwenye sumu kali huyu, au yeye mwenyewe pia amemdhuru. Mambo ya bichi bichi haya, kutembea tembea usiku, sehemu za vurugu vurugu, upweke ya kukaa maporini sana, kwa bahati mbaya imetokea amekuingia katika mwili wako, damu pia inaweza ikakauka au kapata damu mgando. Tumeyasikia mengi kwa haya kwa watu wengi, na ni hatari. Ukisikia mtu damu inaisha anawekewa, ni wachache ambao waliobakia kuwa hai, illa biidhnillah jalla fi ula wa thana. Na hii ni moja katika dalili ambayo inaleta maafa makubwa na madhila, na watu wengi wamepata mitaani katika maradhi kama haya. Hata hii saratani kwa maana ya kansa, vile vile zipo kansa kwa kansa kama mtihani, ni maradhi tu, ima mfumo wa chakula, ima bahati mbaya, hata mtoto mdogo ni maradhi hapo. Lakini vile vile huyu mnyama fedhuli wa kishetani wa kijini husababisha vile vile na huleta vile vile na hutengeneza vituko wa kusababisha maradhi kama haya. Ndugu yangu mpendwa, popote pale duniani ulipo, elewa na utambue na uzinduke, huyu mnyama ni mbaya, na ndio maana Waingereza wanamuita poison, yani wanamuita danger poison devils, yani ni jini hatari, jini wa sumu. Ukisoma vitabu vya majini vya Ulaya au vya kizungu mbalimbali vinamuelezea shetani huyu jinsi alivyo. Wao wamemchora ana mbawa 37, ana kichwa kama cha simba. Ni danger poison devils in the world. Ni jini hatari sana katika maisha ya watu. Hii ni moja katika dalili ya tatu anayosababisha. Leo kuna maradhi ya sukari vile vile. Maradhi kama maradhi, sukari ni maradhi tu. Lakini vile vile maradhi haya yanasababishwa, sisi tunaangalia sababu, reasons. Sababu vile vile zinasababishwa. Wako watu wanatumia dawa za kisunna, dawa za asili, dawa mbalimbali za miti shamba, za hospitali, lakini sukari yao haisikii dawa. Unaona 17, 18, 20, 22, kadha wa kadha, imeshuka sana 10. Sukari haisikii dawa wala haitaki dawa. Sukari gani hii? Dawa za kisunna zimetibika, dawa za Kihindi, dawa za Kijerumani, dawa za asili, dawa kadha kadha, wadua wa kadha wa kadha, visomo kadha kadha wa kadha wa kadha, lakini sukari hii haisikii dawa. Huyu atakuwa vile vile anasababisha katika maradhi ya sukari ambayo ni very chronic illnesses diseases, sukari ambayo ni nzito, sukari ambayo ni ngumu, na uelewe na uzinduke. Huyu anasababisha hilo. Tumefanya bahth, tumefanya research, tumefanya investigation ya kutosha, perfect, very very perfect. Huyu anasababisha maradhi kama haya vile vile. Katika maradhi mengine namba 5, shetani huyu mbaya almal'un, fedhuli huyu anaosababisha katika maradhi ni hatari, maradhi ya uoga, maradhi ya wasiwasi. Kuna mtu anapata wasiwasi na uoga kiasi ambacho hata kulala hawezi, kutembea hawezi, kutoka nje ya nyumba hawezi. Yeah? Hana confidence, hajiamini, hajui analolifanya, anajaribu jaribu tu. Hata kuswali anajaribu, kula anajaribu, kulala anajaribu, kutembea anajaribu, kuoa anajaribu, kuolewa anajaribu, biashara anajaribu. Hakuna maisha ya kujaribu. Maisha ni ibada, na kila jambo la kheri ni ibada, thawabu unapata. Why you trying? Kwa nini unajaribu? Kwa sababu unasumbuliwa na shetani mbaya huyo, very danger poison devils. Huyu mdudu mbaya anakupa waswasi fi suduri nas, mishkilati fil qalbi, matatizo katika nyoyo. Huyu anasababisha uoga na wasiwasi. Leo inafikia hatua mtu anaweza kulala akaona shati lake aliloliweka rahisi jini, akikaribia kumbe shati. Uoga tu. Chooni usiku hawezi kutoka, anaogopa. Anaogopa nini? Nyumba ya kwake, choo cha kwake, na anaijua nyumba ilivyo. Haya yote ni maradhi, ni diseases ambazo zinasababishwa na jini huyu hatari, fedhul baladhuli kabisa, jini huyu wa sumu mbaya ya uchawi, very dangerous poison devils. Huyu anasababisha maradhi kama haya na analeta mabalaa katika maradhi kama haya ya wasiwasi na uoga. Kuna watu leo mambo yao mengi wameferi. Eh bwana wewe fanya hili, siwezi. Uoga huo, twende huku, mimi siwezi kwenda. Hebu twende katika hili, siliwezi. Kila jambo yeye hawezi tu.
Lakini anatakiwa ale chakula, anatakiwa avae, aende hospitali, ajihudumie kwenye maisha. Itakuwaje basi na we muoga, kila jambo hutaki kuthubutu, hutaki kulifanya, itakuwaje habari kama hizo? Na haya ni maradhi, tamkuta mtu yuko vizuri katika O level form 6 hadi university, lakini akiwa ndani ya darasani masomo anaelewa, lakini akiwa nje haelewi, au akiwa nje masomo anaelewa, akiwa darasani class haelewi jambo lolote. Huyo atakuwa amesumbuliwa na wewe utakuwa umesumbuliwa, umesibiwa na maradhi kama hayo ya sheitani mbaya kama huyu. Maradhi nambari 6 vile vile ni moja ya maradhi ya kuvurugikiwa, kudestroy anything au everything, kuharibikiwa mambo ya kiilmu, mambo ya kindoa, mambo ya uchumba, mambo ya afya na mambo ya kimaisha. Na hasa nagusa sehemu ya pointi ya kimaisha. Mdudu huyu mbaya wakishirikiana na wanadamu wachawi, mafedhuli pamoja na wanga, wanaweza kutengeneza mifumo ya kuharibu mfumo mzima wa maisha yako, ukawa mtu ambaye unaishi hujielewi, hauko mbele wala nyuma, mashariki wala magharibi, kusini wala kaskazini. Na haya tunayaona na tunayatambua haya na tunayaona na tutazidi kuyaona. Kuna watu wanaishi maisha yao ni kodi, anapata chakula na lala. Kuna mtu maisha yake yeye ni kupata riziki tu ya kupata sembe na perege na dona na mchicha, miaka na mikaka inaenda, hana jambo lolote. Neno lake kubwa atakwambia sijajaaliwa, bas sina majaala. Lakini majaala yapo, masha Allah, lakini majaala kuna jitihada, majaala kuna maradhi, majaala kuna fitna, majaala kuna ainu vijicho, majaala kuna vifungo, kuna mambo mbalimbali. Haya majaala yako yako vipi? Mwingine mashallah anaomba kazi anakataliwa, ana apply sehemu mbalimbali, interview anafanya lakini hakubaliwi. Anaambiwa acha namba za simu hapa, tutakupigia wewe simu utakuja, lakini simu wala hapigiwi. Haya ni moja katika mambo hatari kabisa. Maisha ni sehemu ya ibada. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahih ndani ya Riyadha Salihin, Riyadha hii hadithi ya Bukhari, Imamu Nawawi naye kaiingiza katika Riyadha Salihin, anasema Allahumma, hii ni dua anaiomba na kuiombea umma wake na kujiombea mwenyewe. Allahumma, ewe Mola wa haki, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najilinda kwako, minal jui, kutokana na balaa la njaa. Fa innahu bi'sa dhajah, hakika ya njaa hiyo njaa, fa innahu yaudu ila ila aljui, yaudu ila aljui, fa innahu bi'sa dhajah, hakika ya njaa inaleta maafa makubwa, maafa ya elimu, kula vizuri, kulala pazuri, ibada nzuri, mawazo mazuri, hija mzuri, sadaka nzuri, zaka nzuri, mambo kadha kadha. Utakuwaje na mfumo wa hali ya njaa na ukafanya ibada yenye kutulia, yenye sakina nzuri, maisha mazuri? Maisha mazuri ya kutulia tu utayapataje na hali ya kuwa una njaa? Na huyu mdudu anasababisha njaa, huyu fedhuli katika jini. Riziki yako haina lolote, pesa haitulii, hununui chochote. Ukipanga hili jambo linavurugika, mara leo kaumwa mtu, mara leo kafa mtu, leo kuna maradhi haya, mara ajali hii, mara balaa hii, mara balaa tu. Na kama haya yote unashangaa pesa yako hujui inatumika vipi. Ndio ile Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sa adh-dhaji' wa a'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'sat al-bitana. Ni hadithi iliyokuwa sahihi. Maulama wa dua, nikisema maulama wa dua ni watu ambao wamerasikhi katika dua, masala ya kitiba. Wanasema dua hii ni vyema uisome mara 21 kila siku asubuhi kabla ya kuondoka katika shughuli zako mbalimbali. Baada salatu alfajiri umefanya adhkar, umesoma Qur'ani, salatu ala nabi wa kadha wa kadha. Wanasema soma hii. Na haya pia ameandikwa na Daktari Abdullah ibn Sina kwenye kitabu chake maarufu kinaitwa Al-Hawi fi Tib, juzu ile ya 4 mwisho kule chini. Al-Hawi fi Tib cha Abdullah ibn Sina kaandika kule mwisho katika juzuhu rabi', kayaandika masala haya na kaiandika dua hii ni adhkari iliyokuwa sahihi sariha kashamsu fi rabi'ati an-nahar, na ni hadithi ambayo ilikuwa tahara. Wangapi wanaijua hadithi hii? Wangapi tunaisoma? Wangapi tunajilinda na maafa haya? Na huyu mdudu wa kijini anasababisha maafa kama haya, anaharibu kila kitu. Kuna watu washakata tamaa, wanatamani kufa. Kuna watu washakata tamaa, wanatamani wafanye lolote baya.
Hata kudhulumu, hata kuiba, hata kufanya madhila yoyote ya balaa, kwa sababu mambo yao mengi yameharibika. Ndugu yangu, usikate tamaa, Allah yupo, usikate tamaa. Kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee. Wala usikate tamaa, wala usihuzunike. Kila maradhi yanatiba, kila maradhi yana dawa, na kila matatizo yana suluhu yake, isipokuwa kifo na uzee. Utakuwa salama biidhnillah jalla fi ula. Allah atakusaidia. Kuwa na imani, kuwa mwaminifu, kuwa mwadilifu, kuwa na imani ya yaqeen na nia iliyokuwa thabiti. Insha Allahu taala msaada wa Allah utaupata, na fadhila zake na neema zake na khairi zake. Na katika haya maradhi ni makubwa mno, na mnyama huyu anaishi katika buyuti nasi ahlu sihr, anaishi katika nyumba za watu wachawi, na fil makabir, pamoja na kwenye makaburi, wal ashjar, na sehemu yenye miti mingi. Huyu tunaishi naye maisha ya kawaida, na wachawi wanatumia na wanamtumia kiumbe huyu, na katika shughuli zao na katika mambo yao mbalimbali. Na anaishi katika nyumba zetu, buyuti nas, kwenye majumba ya watu utamkuta yupo, lakini nakusudia nyumba za wachawi, nyumba ambazo si za watu wabaya, si wacha Mungu, watu ambao wenye madhila. Huyu wanamtumia, wanamtengeneza, na anakuwa wao wanamtumia, wanakutana katika majlisi zao za kichawi, yale makazi yao ya watu wa sihr, wanakutana naye huyu na wanafanya nayo hayo. Labda ni kutaarifu tu, mchawi hawezi kufanya jambo likawa jambo kubwa, jambo zito, pasipo kushirikiana na jini shetani kama huyu. La yumkinu ala dhalik, la yumkin. Lazima ashirikiane na huyu kiumbe mbaya kabisa asi, ili kulifanya jambo ambalo ni baya kabisa lenye madhila ndani yake. Na vile vile uishi fil makabir, makaburini. Allahu akbar, makaburini ni wamezikwa watu wa kheri, watu wamepumzika maisha yao ya akhira, lakini na yeye pia anakaa katika sehemu kama hizo. Hiyo sio hivyo tu, na vile vile ukaa katika ashjar, katika miti mikubwa, kwa maana ya mkuyu fedha, mkuyu majini, kwenye mibuyu na baadhi ya miti mingi mikubwa, huwa anakaa kiumbe huyu, na ndio maskani yake. Na vile vile katika aswaq, bimaana katika masoko mbalimbali. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatuelekeza pindi tuingiapo masokoni tufanze dua, tuombe dua maalumu ya kujikinga na shari ambazo ziko ndani ya masoko mbalimbali duniani. Ndugu yangu mwenye maradhi mbalimbali, Dr. Alhabibi An-Naqshbandi ndo mimi, nitakusaidia. Ziko dua zenye siri, hata kama uko zako Ulaya, uko Marekani, uko Jaziratul Arab, Qatar, Oman, sijui Abu Dhabi, Saudia, mamlaka ila kadha kadha, nitakusaidia kwa uwezo wa Allah. Haya mambo nimeyafanyia utafiti na ninayafahamu kitaalamu na nayafahamu kiprofessional kwa ziada, kwa dua ya mbali, dua zenye asrar al-kubra, zenye siri kubwa, dua za kupewa, dua za kufundishwa, dua za kupewa radhi na mashekhe wenye fani ya tiba. Si shekhe kwa maana ya shekhe, shekhe mwenye fani ya tiba arrasikhu fi tib, na mwenye kubuli wal karama. Hao ndio waliotulea sisi, tumeishi kwenye mikono yao, tumepata radhi zao, wakatuambia siri hizi. Na wallahi thumma wallahi, kama una maradhi haya yamekusibu au ndugu yako au yoyote, insha Allah biidhnillah nitakusaidia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi'ala. Cha muhimu ni kuwa na imani, kuwa na subra, kuwa mkweli na kufuatilizia hatua baada al-khatua. Dua maana yake sio kama chai kwenye sukari, na da'wa maana yake si chai kwenye sukari. Uwe na subra, inna Allaha ma'a sabirin. Maradhi yanaingia siku moja kutoka miaka 100 au siku 31, lakini ukiwa na subra kama ya Nabiiullah Ayub alayhi salatu wassalam, na wewe pia utapata shifa na utapata ponyo na utabadilika kwenye maisha yako. Lakini huyu kiumbe ni hatari mno, na ni hatari mno, na habari zake ni nzito mno. Lakini ukiwa na subra, ukawa na iman na ukawa tayari kutafuta tiba, sio kutafuta lawama, kutafuta tiba, kwamba nahitaji tiba doktor, unisaidie katika hili kwa namna kadha kadha. Tunapokea mawazo yako, ushauri wako vile vile, na upokee ushauri wetu, mawazo yetu, na inshallah kile ambacho tunakijua kwa uwezo wa Allah tutaweza kukusaidia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli makani ghayata munaha wa majidaha ya rabbil alamin. Taba, kwa kumalizia vile vile katika moja ya kipengele cha saba cha kumalizia, mojawapo katika sababu za maradhi ya shetani huyu na jini huyu ni jini ambaye vile vile huwa anatengeneza fitina ya kuchukiwa, fitina ya chuki, Fitna ya kuchukiwa mahali popote, sehemu yoyote, bila sababu za msingi zozote. Insha Allah Mwenyezi Mungu akupe siha na amani na akuondolee maradhi yako, matatizo yako, ndugu yangu, popote pale ulipo, na Allah kunusuru wewe pamoja na mimi na wengineo wowote. Mungu akutangulie, akubariki zaidi. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.